Inayotolewa na taasisi ya World Travel Award, na sisi tumeshinda kama kivutio mahususi katika Afrika. Kwa hiyo tunajisikia fahari kubwa sana kushinda tuzo hii. Na ndugu zangu, tuzo hii ni ya muhimu sana, ina umuhimu mkubwa sana kwa Ngorongoro, lakini kwa Tanzania na to be honest hata kwa Afrika, kwa sababu ni tuzo ambayo tumeshinda mara ya pili mwaka 23, tumeshinda tena leo. Kwa hiyo hii inathibitisha kwamba Tanzania ni kinara katika sekta ya utalii. Tanzania ni a preferred tourism destination. Tanzania ni premium tourism destination, kwa sababu unaposhinda tuzo kama hizi maana yake ni hiyo, kwa sababu tuzo hii inapigiwa kura na wapiga kura mbalimbali katika Afrika na sehemu mbalimbali katika dunia. Kwa hiyo tunafarijika sana kwamba tumepata tuzo hiyo, na ni tuzo ambayo kwetu sisi Ngorongoro upekee wetu ni kwamba tumeishinda tuzo hii kwa sababu Ngorongoro ni kivutio ambacho ni tofauti na vivutio vingine vyote ambavyo vipo katika sekta katika Afrika na katika dunia, na tunajivunia upekee huo, uniqueness ya Ngorongoro. Moja ni kwamba ina maajabu ya asili ambayo huwezi kuyakuta sehemu nyingine. Maajabu yenyewe yanajumuisha pia historia ya binadamu, human history. Mnafahamu kwamba Ngorongoro inahusika na binadamu wa kale sana ambao waliwahi kuishi pale, na historia ya ubinadamu imeanzia pale, na hii ni moja kati ya vitu vinavyoifanya Ngorongoro kuwa pekee. Lakini pia ina utamaduni wa kijamii, lakini utamaduni mahususi ambao unaunda urithi ambao hivi vyote vinapoungana ndivyo vinavyofanya upekee, na tuna hakika kwamba upekee huu ndio uliofanya Ngorongoro ikapigiwa kura na kuweza kupata ushindi. Nafahamu na kwamba Ngorongoro ni moja kati ya hifadhi za kipekee ambazo zina hadhari tatu kutoka UNESCO, shirika la Umoja Mataifa la elimu utamaduni, limeiclassify Ngorongoro kama sehemu ya urithi wa dunia wa mchanganyiko almaarufu kama Mixed World Heritage Site. Tofauti na sehemu nyingine kwamba ina mchanganyiko wa binadamu, ina mchanganyiko wa wildlife na ina mchanganyiko wa ekolojia. Kwa hivyo vitu vyote hivi katika muktadha wa UNESCO vinaifanya Ngorongoro kuwa ni kivutio na kituo mahususi, na pia ni ina Global Geopark, inaitwa ni jiolojia. Katika maeneo ya jiolojia Ngorongoro inatumika kwa UNESCO kama sehemu hiyo. Na sisi kama mamlaka ya Ngorongoro tunajivunia utajiri mkubwa sana wa mamlaka ya Ngorongoro ambao ni pamoja na kreta ya Ngorongoro. Hii haiko sehemu yoyote ile. Kwa hiyo tunayo sisi na hata mtu ukitaka kuitengeneza huwezi kuipata kwa sababu ni asili imejitengeneza. Kwa hivyo hii inatupa fahari kubwa sana kwa sababu katika kreta hii kuna maajabu yake, pana wanyama wanaokuwa mule, na ni kreta ambayo kwa viwango vya kimataifa ile population, msongamano wa wanyama katika eneo dogo ni mkubwa kuliko sehemu yoyote ile. Upekee wake huo, huwezi kukuta msongamano ile population density kama unavyoweza kuikuta katika Ngorongoro. Lakini kuna kreta ya Empakai ambapo kuna ziwa la kuvutia, kuna utulivu wa kutosha wa asili wa kiikolojia. Vitu vyote hivi ni vya asili na vya kiekolojia. Kuna mlima wa Lomalasin na huu ni mlima wa tatu kwa urefu hapa Tanzania. Kuna mlima mkubwa mnaofahamu wa Kilimanjaro. Huu mlima ambao upo katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro ni wa tatu kwa urefu kwa Tanzania. Mlima huu una mandhari ya pekee. Huwa huwezi kueleza mpaka mtu anapopata nafasi ya kuona. Mandhari yake haijawahi kupatikana pahala popote mpaka unapoiona. Lakini kuna kuzaliana kwa nyumbu ambao wanaohama. Manake hili ni tukio la kipekee la uzazi na mwanzo wa uhamiaji mkubwa sana kuelekea katika mbuga yetu nyingine ya Serengeti. Wale nyumbu ambao tunasikia wanaohama wanaingia mbuga ya Serengeti, baadaye wanakwenda sehemu zingine katika mbuga zingine katika eneo letu la Afrika Mashariki. Kwa hiyo tumedhamiria kuboresha miundombinu katika eneo la Ngorongoro. Miundombinu yote, miundombinu ya barabara, Miundombinu ya vituo vya ulinzi na usaidizi, miundombinu ya watoa taarifa, miundombinu inayohusika na malazi ya watalii, miundombinu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Tumetengeneza mkakati maalum ambao utahakikisha kwamba miundombinu ya Ngorongoro inakuwa bora na imara zaidi.